Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya msimu huu wa pili wa simulizi ya Sina Hatia. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kila mmoja kuonyesha kumkataa Bwana Majid, sasa anaonekana kukata tamaa ya maisha huku hasira zikiwa zimemjaa mno. Mara baada ya kumuulia mbali Sandra kiukatili, mpango ulioko mbele yake ilikuwa ni kumaliza Remi pia na kumchukua Kauthari wake, na kama ikibidi basi awamalize wote wawili, Remi pamoja na Kauthari, katika siku yao ya harusi. Kwanza kabisa tuanzie hapa hospitali ambako Tayana alikuwa katika mazungumzo na Dr. David mara baada ya mauaji ya Sandra kufanyika. Kila mtu alikuwa na wasiwasi mkubwa sana na Majid kwamba mara baada ya kumaliza Sandra basi watakaofuata watakuwa ni Kauthari pamoja na Remi. Karibu sana, hii ni sehemu ya 10. Mtunzi wa Sina Hatia anaitwa Sam Dafur, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tayana alimtazama Dr. David mpaka alipokuwa anaelekea na kisha akarejesha macho katika meza ambapo kwa juu kulikuwa na daftari ambalo lilikuwa limechorwa, na kisha alimuuliza swali Dr. David. Ni kwa nini bado sijaelewa unamaanisha kitu gani Dr. David? Ni kwa sababu Majid anaonekana ameshakata tamaa ya maisha. Sasa hivi hana sehemu ya kuelekea. Kile ambacho anawaza ni nani ambaye anaweza kufa naye. Kwa sasa kama sio Kauthari basi atakuwa ni Remi, ama hata wanaweza kuwa wote kwa pamoja. Alikuwa anazungumza pale Dr. David. Mungu wangu. Kwa sasa dokta, hapa tutafanyaje? Hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kuimarisha ulinzi ili kusudi siku ya tukio itakapofika basi mambo yasiende mrama. Kazi ipo dokta. Na vipi kuhusiana na mtoto? Tayana alibadilisha mada na kuuliza swali hilo, na huku alikuwa anamtazama Dr. David. Dr. David akarejea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo na kisha alivuta daftari jingine kutokea kwenye rundo la daftari ambazo zilikuwa nyingi, na kisha aliendelea kuzungumza. Kuhusu mtoto wa Sandra bado anaendelea tu kupatiwa matibabu, lakini naamini kabisa kwamba atakuwa sawa. Na tangu alivyopoteza fahamu ameshawahi kuzinduka hata mara moja au? Ndio, ameshawahi kuzinduka. Na mara baada ya kuzinduka neno gani ambalo alitamka? Alikuwa anamtaja tu mama yake. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba anamhitaji sana mama yake. Lakini kwa bahati nzuri naamini kabisa kwamba tutajua namna gani ambavyo tutamweka sawa. Basi sawa dokta, wacha mimi nikuache ili kusudi niende nikampe taarifa Kauthari. Alikuwa anazungumza pale Tayana, na huku alikuwa anainuka na kumpatia mkono Dr. David. Mkono wake ulipopokelewa waliagana, naye alianza safari ya kuondoka mahali pale, lakini akarudishwa tena kwa mara ya pili mara baada ya kuitwa. Unasema kwamba unakwenda kumwambia nani? Alikuwa anauliza pale swali dokta. Kauthari dokta. Hapana, sio lazima kumweleza. Yule bado anaugua kifafa yule. Kwa hivyo kuwa mpole kwanza, sio kila taarifa ya kumfikishia. Kwa sasa dokta, nani anayepaswa kupewa taarifa? Remi pamoja na babake ndio labda wanaweza kupewa taarifa. Tunaweza kumwambia pia Kauthari, lakini kwa hali ambayo yuko nayo kwa sasa huenda hata mambo yakabadilika kabisa. Pengine hata yetu kampoteza kwa hali ambayo yuko nayo. Ogopa sana wale wagonjwa wanaokuwa na hasira za karibu. Sawa, nafikiri kwamba nimekuelewa vizuri kabisa dokta. Kwa sasa jukumu la kuzungumza na hao watu litabakia kwako, si ndio? Tayana alikuwa anauliza pale swali. Ndio, nafikiri kwamba mimi ndio nitazungumza nao. Nitajua namna gani ya kuzungumza nao. Alikuwa anazungumza pale Dr. David, na kisha mazungumzo yaliishia hapo. Tayana aliondoka zake mahali pale, na huku alikuwa na mambo mawili ambayo alikuwa ameshajua vizuri kabisa yanataka kwenda vipi na yatakwisha vipi pia. Kuhusu mtoto Zuhura pia alijipatia ahadi kwamba angekuwa anakwenda kila siku ili kusudi kuzidi kujua maendeleo yake yalikuwa yanaendeleaje. Tukielekea tena upande wa pili, majira ya saa 5 za usiku maeneo ya Kinondoni, alionekana Mahira alikuwa amevaa nguo zilizokuwa zinaonyesha maungo yake ya mwili. Alikuwepo katika eneo hili kwa ajili ya kupata wateja wapya wa kununua mwili wake. Kila mtu ambaye alikuwa anaingia basi alikuwa anamkimbilia na kusimamisha gari, na huku alikuwa anajinadisha. Inaonekana ngoma mpya kabisa hii, lakini mbona kama ni pisi mbovu tu hii. Mmoja kati ya mwanamke ambaye naye alikuwa katika eneo hilo akiuza mwili wake alikuwa anazungumza vile. Nyie kuna polisi jamani. Mmoja alikuwa anazungumza pale kwa sauti, hali ambayo ilifanya wenzake waanze kukimbia. Bahati haikuwa kwake Mahira kwa sababu alikamatwa na polisi kabla hata hajafanikiwa kukimbia. Shenzi kabisa wewe. Kila siku serikali inasema kwamba hakuna watu kujiuza, lakini wewe upo hapa unauza mwili wako. Panda kwenye gari twende kituoni. Alikuwa anafoka vile askari huyu wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anamsukumiza binti huyu kwa nguvu zote ndani ya gari. Sasa mimi afande nimefanya kitu gani jamani? Mahira alikuwa anazungumza vile, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsikiliza. Badala yake walimchukua na kisha kuondoka naye. Waliokuwa wanatazama tukio hilo pembeni, ambao walikuwa ni wanaume, walianza kuzungumza wakati wapo kwenye moja kati ya meza. Hapo kulikuwa na wanaume wawili walioshuhudia tukio hilo. Unajua serikali inapoteza ajira nyingi sana za watu, lakini pia inapoteza mabilioni ya pesa kupitia hii biashara. Mmoja alikuwa anazungumza vile. Kwa nini unasema kama hivyo? Kwa sababu kusema kweli kabisa sioni sababu ya kukamata wanawake na kwenda kuwaweka jela. Kama tu serikali haina misingi madhubuti ya kuwafanya wanawake wasijiuze. Kwa sasa wewe ulikuwa unatakaje? Wazo langu hapa ni kwamba unapomkamata mwanamke kisa anajiuza na kumweka gerezani, unatumia gharama nyingi sana badala ya kutafuta njia gani ya kumsaidia mwanamke huyu ajiajiri. Nani atamlisha sasa wakati yuko gerezani huyo mwanamke? Si ni sisi wananchi ndio tunawalisha ama? Sasa si bora umwache apate kuendelea na biashara yake ili kusudi azidi kuzalisha pesa? Mimi hata sijui ni kitu gani ambacho nazungumza hapa, hata sijui unamaanisha kitu gani. Sio unamaanisha kitu gani. Lakini kwangu kile ambacho nilikuwa naona na kukifikiria ni kwamba ni bora kungekuwa na maeneo maalum ambapo wanawake wangekuwa wanajiuza kwa wazi kabisa, alafu wanalipa kodi serikalini. Kuwe na nyumba kabisa za kifahari watu wanapanga pale, alafu ukiwa na hamu zako na kwenda kutoa. Unajua hii biashara haijawa rasmi tu, lakini kuna pesa mno kwenye biashara. Lakini sasa uone kama hii inaweza kuwa mbaya zaidi, maana wanawake wengi wataona sasa serikali imeruhusu, ndio wote wataanza kujiuza. Mbona sigara pamoja na pombe zinaua, lakini bado serikali inapitisha kwamba watu watumie. Ushahamisha mada sasa. Na mbona wabunge wanaongelea kuhusu kulima kwa bangi na hakuna ambaye anakataza? Kwa ni kuweka mkakati vizuri tu. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Wakajikuta walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali, na huku mmoja alikuwa anapinga na mwingine alikuwa anatetea hoja zake. Kila mtu alikuwa anaona kwamba yeye alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikuwa anawaza. Kikubwa kwa sababu alikuwa amepewa uhuru wa kuzungumza na kujenga hoja, basi wanaume wale hawakuona shida kufanya hivyo. Asubuhi ilipokucha ilimkuta Mama Mahira alikuwa nyumbani kwake. Kwa bahati nzuri alipata kusikia kuhusu habari za binti yake kukamatwa na jeshi la polisi, lakini hakuonekana kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi wowote ule. Zaidi ni tabasamu tu lilikuwa mbele yake. Alikuwa anafurahia matokeo ya kile ambacho mtoto wake alikuwa anakitafuta huko mtaani. Akiwa jikoni anaandaa tu chakula, aliingia mume wake Baba Mahira ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amefura kwa hasira. Hasira zilikuwa zimemwegemea katika mwili wake, naye hakutaka kabisa kuzishusha. Alisimama katikati ya mlango kisha kwa hasira akazungumza. Hivyo najua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Asikuna mpuzi mmoja amekatwa katwa mapanga na bisibisi sijui huko. Sina hakika sana na hizo taarifa, lakini Mama Mahira alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamaanisha kifo cha Sandra. Yaani unakumbuka matukio yaliyotokea watu wengine, lakini kuhusu binti yako hujui kabisa kitu gani ambacho kinaendelea kwake. Hauna kabisa muda wa kujua, si ndio? Kwani si ulishawahi kuwa mwalimu wewe ama? Nilikutoa wapi kabla ya kukuambia uje usimamie kampuni zangu? Au umesahau kwamba usipofunzwa na mama utafunzwa na ulimwengu? Umesahau? Halafu hizi lawama mimi sizihitaji. Endelea kujifanya mjuaji, unamlea mtoto kimayai mayai, matokeo yake ndio hayo. Mimi nakwenda kumtoa polisi. Jioni tu hapo atakuwa huru. Sawa, kuna shida, nenda kama unaweza. Lakini sasa hapo ndio utajua inakuwa vipi mtu anakuwa tajiri usiku, alafu mchana anakuwa maskini. Mama Mahira alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anamchimba mkwara mumewe na ilibidi atulie tu arejee sebuleni kuendelea tu na mambo yake. Mama Mahira aliendelea tu na mapishi yake kama kawaida, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na maumivu makubwa mno. Hakuwa anapenda kabisa kile ambacho alikuwa amefanya, lakini hakuwa na namna. Alikuwa anahitaji kumfundisha adabu binti yake Mahira. Alikuwa anahitaji kumwonyesha kwamba maisha ni mchezo wa kishenzi mno, unaweza ukabadilika muda wowote ule. Kile ambacho alikuwa anafanya ndani ya moyo wake kilikuwa kinaendelea kumuumiza, ingawaje nje alikuwa anafurahia tu. Alikuwa ameugeuza moyo wake kuwa kichaka. Alikuwa anaficha maumivu yote ambayo alikuwa anapitia. Na kuna muda ni lazima tu mtu uonekane ni mjinga ili kusudi kutimiza malengo yako. Na kuna muda mwingine pia unaweza kupata matokeo ambayo sio sahihi ya kile ambacho umekitarajia. Lakini sasa utafanyaje? Najua vizuri kabisa maamuzi niliyochukua ni maamuzi ya chuki na ni maamuzi kandamizi kwa mtoto wangu. Lakini sasa nitafanyaje? Ni kitu gani nitafanya kama mtoto alikuwa asikii? Nimetetea makosa mangapi na kutaka mwanangu awe katika maadili, lakini baba yake siku zote hajali kabisa. Alikuwa hajali kabisa mpaka inafikia hatua watu majirani wanasema kwamba alikuwa anatembea na mtoto wetu. Hata mtoto akikosea kiasi gani, babake anamtetea tu. Na kila siku nilikuwa namwambia Mahira, mwanangu badilika, lakini yeye hataki kabisa kunisikia. Na kama hakuwa anataka mimi nimfunze, basi waacha dunia imfunze, atajua mwenyewe. Mama Mahira alikuwa anazungumza vile maneno hayo, na huko machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa anajipatia moyo kwamba huenda funzo ambalo angelipata huko polisi basi lingekuwa ni funzo kubwa sana kwa mtoto wake. Huenda funzo hilo ndilo lingebadilisha maisha ya Mahira kutoka kuwa ni binti mwenye tabia ambazo hazikuwa ni nzuri hadi kuwa binti mwema ambaye kwa siku za baadaye angekuja kuwa mtu bora zaidi tofauti na alivyo sasa. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Majid amesababisha mauaji kwa Sandra. Mnahisi ni nani mwingine kama akipanga kumuua atafuata? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Dr. David ambaye huyu alikuwa amekaa sebuleni kwa Baba Remi. Sofa la pili lilikuwa na Remi mwenyewe na huku pembeni yake alikuwa amekaa babake na Remi. Walikuwa katika kikao kidogo ambacho kilikuwa kinajadili kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika kufikia hatima yao ya kuweza kufanikisha tukio la ndoa ambalo lilikuwa limebakiza kama siku 11 ili kusudi waweze kuingia mzigoni. Kwanza kabisa tunapaswa kujua ni kwa nini ameua. Alikuwa anazungumza pale Bwana Remi na huku alikuwa anamtazama usoni baba yake. Alikabidhiwa? Baba Remi naye alikuwa anauliza vile. Kwanza kabisa tunapaswa kujua ni kwa nini ameua. Remi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama baba yake. Mara baada kutoka hospitalini, Rabia ndio alikabidhiwa Sandra. Na walikwenda kwa Tayana ambako huko ndio walikutana na Majidi. Walimkabidhi Sandra kwa Majidi kwa kigezo cha kwamba waende wakafunge ndoa kwa pamoja na waanze maisha kwa pamoja. Dr. David alikuwa anaeleza vile. Na mara baada ya hapo ikawaje? Remi alikuwa anauliza pale swali.
Nahisi ni kama hasira zilimpanda, kama vile ambavyo mtoto akipewa mchuzi bila nyama lazima ataanza kulia na kutaka kupewa nyama, na kama nyama haitakuwepo basi atatupa bakuli lenyewe. Kwa sasa hiyo ndio sababu ya mauaji ama? Ndio. Yeye anasema kwamba hamtaki mtu mwingine zaidi ya Kauthari tu basi. Anamhitaji Kauthari kwa lengo la kwamba huenda atabadilisha maisha yake. Kwa sasa anapopewa mtu ama kitu tofauti na kile ambacho anahitaji yeye, akili yake inahama kabisa, anaona anaonewa. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alikuwa anazungumza pale Dr. David. Kimya kilipita kwa muda, sio Baba Remi wala Remi ambaye alikuwa anazungumza. Kila mtu akajikuta alikuwa anaingia katika dimbwi zito la mawazo. Walikuwa wanawaza kuhusu namna nzuri ya kulikabili hili tatizo ambalo mwanzo alikuwa anahisi kama lingeweza kubadilisha mustakabali wa ndoa yao. Walikuwa naamini kabisa kwamba kila siku watakuwa wanajadili kuhusu ndoa, lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa. Kuna mtu mmoja anaonekana kwamba anataka kuharibu sherehe. Unajua, ni kama masiara tu. Tumejikuta tunaingia katika ajenda nyingine kabisa ya maisha. Baba Remi alikuwa anazungumza vile, lakini bado lengo letu ni lile lile. Kwanza, vipi kuhusiana na yule binti, anaendeleaje? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Dr. David alibadilisha mada kwa kukumbushia kuhusu Rabia. Remi pamoja na Dr. David walimtazama Baba Remi ambaye huyu alivuta pumzi ndani na kuiachia kwa nguvu na kisha alizungumza. Kwa sasa naweza kusema kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea. Mwanzo ni kweli kabisa alikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha Sandra, lakini kwa sasa ameachiwa huru. Vizuri. Kwa sababu kusema kweli kabisa nilikuwa na mashaka sana. Kwa hivyo acha tuendelee kujadili. Alikuwa anazungumza pale dokta na kuweka tabasamu, na huku alikuwa anamtazama Remi na kuendelea kuzungumza. Mimi nahisi kabisa kwamba jeshi la polisi litakuwa sambamba na nyinyi katika siku ya ndoa. Hata kama ukika hautawaona, basi amini kabisa watakuwa karibu na eneo hilo. Kivipi tena dokta? Remi alikuwa anauliza pale swali. Namaanisha kwamba jeshi la polisi watafika katika ukumbi kwa ajili ya kumkamata Majidi. Kwa sasa unamaanisha kwamba Majidi amepanga kuja kutia fujo katika ndoa yangu dokta ama? Remi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaonekana kuwa na hasira. Ndio Remi. Na inavyoonyesha ni kwamba sio fujo tu ambazo ndio amepanga kuja kuleta, bali ni kuangamiza mmoja kati yenu pia. Kama sio wewe basi Kauthari. Na kama atashindwa basi anaweza kuwa wote wawili. Hapana, haiwezekani. Baba Remi alikuwa anazungumza pale kwa sauti kubwa na huku alikuwa anainuka katika sofa. Alishikwa na jaziba kubwa kweli kweli kwa muda mfupi. Hasira zilikuwa mbele yake. Alichukizwa sana na kile ambacho alikuwa amekisikia. Akajikuta alikuwa anarudia tena neno haiwezekani kwa zaidi ya mara 10, na huku alikuwa anapiga piga ukuta kwa hasira. Lakini sidhani kabisa kama tunapaswa kusema kwamba haiwezekani bila kuchukua hatua stahiki mzee. Dr. David alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Remi ambaye alipoa ghafla na kisha aliuliza swali. Kwa sasa Dr. David, Majid yeye ndio amepanga huo mpango, si ndio? Hapana, sio yeye. Lakini tu mimi kwa utaalamu wangu wa saikolojia na namna vile ambavyo naweza kuyachambua mambo kabla hayajatokea, ndio nimeona inaweza kuwa hivyo. Sasa huenda ikawa hivyo kama ambavyo mimi nafikiria kweli, ama hata isitokee hivyo. Kuna mawili. Lakini si bora kuchukua tahadhari mapema, si ndio? Nafikiri umenielewa vizuri kabisa Remi. Hilo ndilo kusudio langu la kutaka kuonana na ninyi kwa muda huu ili kusudi tuone tahadhari inachukuliwa vipi. Nilikuwa nataka kuzungumza kitu kama hicho, ingawaje nimezunguka sana, lakini lengo lilikuwa ni ili kusudi mpate kunielewa vizuri. Alikuwa anazungumza pale Dr. David. Lakini tu mimi naweza kusema kwamba Majid anatafuta kifo sio bure. Anatafuta kifo kabisa, na namwambia wazi kabisa, wallahi mimi nitamuua. Alikuwa anazungumza pale Baba Remi kwa hasira kubwa.
Lakini siku zote mapenzi ndivyo yanavyokuwa mzee. Ila tunaombeni niwaache kwa sababu nina kazi na majukumu mengine pia. Alikuwa anazungumza pale Dr. Remi. Aliondoka katika eneo hilo na huku alikuwa anawaacha akina Remi na baba yake walikuwa wanaingia katika mipango ya kuhakikisha kwamba Majid hawezi kabisa kukanyaga katika eneo ambalo wao walikuwa wamepanga, na huku akisisitiza kwamba kama angekanyaga katika eneo lile basi hiyo ndiyo ingekuwa ni siku yake ya mwisho ya maisha yake. Hatimaye ni siku tatu zilikuwa zimesalia ili kukamilisha tukio muhimu ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa na kila mtu ambaye alikuwa anawafahamu Remi pamoja na Kauthari. Pilika pilika za hapa na pale zilikuwa zinazidi kuendelea, sio upande wake na Kauthari ambao ulikuwa unaonekana kuwa na mambo mengi, wala upande wake na Remi ndio ulikuwa unaonekana kwamba una mambo mengi, bali wote walikuwa wameingia katika kashikashi za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Remi akiwa ni kama mwanamume, ilibidi kile ambacho ameambiwa na Dr. David aanze kufanyia kazi. Kwa sasa alikwenda kuzungumza na baadhi ya askari, akaulizia utaratibu wa namna gani ambavyo watu wanaweza kufanya kazi na mtu binafsi ikiwa ni kama sehemu ya ulinzi, hasa katika shughuli yake ya ndoa. Uzuri ni kwamba Remi alitoa sababu za msingi za yeye kufanya hivyo, ambapo alisema kwamba ni kuhusu usalama wake kutokana na Majid kutaka kumuua yeye ama kumuua mwanamke wake ambaye alikuwa anahitaji kumuoa. Maelezo yake yaliungana na kile ambacho askari walikuwa wamezungumza, ambapo alikwambia kwamba mmoja wanapaswa kwenda katika eneo hilo ambalo shughuli itafanyika, yani katika hoteli ya Serena, na kisha wachunguze mwanzo mwisho, na pili watakuwa na vifaa maalum ama vitambulisho maalumu ambavyo kila mgeni ambaye atakuwa anaingia mahali pale watapewa ili kusudi kubaini mtu mbaya ambaye angetaka kuingia. Yalikuwa ni mawazo mazuri sana, na asubuhi ya siku iliyofuata walifunga safari ya kwenda Serena. Kwa bahati nzuri uongozi waliwapa utaratibu ambao wote walikuwa wameupanga. Lakini sasa wakiwa Serena kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya usafi kwa pembeni hivi. Mtu huyu alikuwa amevaa sare za utumishi wa usafi kama ilivyozoeleka, na huku alikuwa na barakoa. Na huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Majid mwenyewe. Na kwa sababu alikuwa nadhani ya kwamba huyu alikuwa ni mfanya usafi tu kama walivyokuwa wengine ambao walikuwa wanafanya usafi mahali pale, basi walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo kama kawaida bila kujua kwamba Majid alikuwa anakusanya taarifa muhimu kutokea kwenye mazungumzo yao. Kwa sasa hapa jamani, lazima tuhakikishe kwamba wanakuwa na vitambulisho, na hivi mtawajibika wewe na mke wako kutengeneza. Mmoja kati ya askari ambaye alivaa suti alikuwa anazungumza vile. Na ni wapi nitatengeneza afande? Stationery wanatengeneza, na kuna sehemu nyingi tu ambazo wanaweza kutengeneza vitambulisho kama hivyo. Hakikisha hii kitu inakuwa siri sana. Hata watu watakaopewa hivyo vitambulisho pia wanatakiwa kuwa makini. Sio mnachagua kila mtu tu, hapana. Basi hakuna shida afande. Na ni jambo gani jingine ambalo pengine tunatakiwa kulizingatia? Sisi kama jeshi la polisi tuko hapa kwa ajili ya kuweka ulinzi. Lakini pia fahamu kwamba tutakuwa hapa ili kusudi kumkamata mmoja kati ya wauaji ambaye ana kesi nyingine ya kuua ambayo tumeipata. Alishawahi kumuua mtoto wake wa miaka 4, miaka 3 iliyopita. Na tumelibaini hilo mara baada ya kufanya uchunguzi wetu wa kina. Basi hilo nafikiri kwamba litakuwa ni juu yenu afande. Ila tu kile ambacho mimi nakitaka ni kujua kwamba mnafanya nini ili kusudi kuimarisha usalama wetu. Tutajua tu kitu gani ambacho tutafanya kama ambavyo nimekueleza. Lakini tuzingatieni sana hivyo vitambulisho kwa kila mmoja. Alikuwa anazungumza pale huyo askari. Wakajikuta walikuwa wanamwaga siri kwa mtu ambaye walikuwa wanataka kumkamata bila kujua kwamba mtu yule alikuwa anasikia kila kitu pembeni akijifanya alikuwa ni mfanya usafi. Naye mara baada ya kusikia kile ambacho alikuwa anakihitaji, akajifanya alikuwa anaweka mazingira vizuri, na kisha alianza kupiga hatua ili kusudi kuondoka mahali pale. Remi akiwa anatembea aligeuka na kumtazama. Hatua zake Bwana Majid alianza kuzifananisha. Akajikuta alikuwa anamtolea macho mpaka akazama karibu na eneo ambalo kulikuwa na wafanyakazi wengine wa usafi. Vipi, unatazama kitu gani? Askari alikuwa anamuuliza pale swali Remi. Nahisi kama kuna kitu ambacho hakiko sawa afande. Remi alikuwa anajibu vile. Kitu gani hakipo sawa?
Ni kuhusu huyo mfanyaji wa usafi ambaye alikuwepo hapa. Unamfahamu ama? Namfananisha kwa kutembea kama Majidi. Hebu ngoja kwanza. Alikuwa anazungumza pale Bwana Remi na kisha alianza kupiga hatua kuelekea kwenye kundi ambalo wale wafanyakazi wengine walikuwepo. Alipofika pale aliuliza kama kuna mtu anaitwa Majidi, labda wangekuwa wanamjua, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anasema anamjua. Badala yake wote walitingisha vichwa vyao kuashiria kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjua. Jamani, sikuna mtu alikuwa anafanya usafi pale pale ambapo sisi tumesimama. Remi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ananyoosha mkono sehemu ambayo alikuwa amesimama. Mkuu, sisi hatujamuona mtu yoyote yule. Pale alikuwepo Ramjuni ambaye ni huyu hapa. Kijana mmoja alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamgusa kijana mwenzake ambaye huyu ndio alikuwa anaitwa Ramjuni. Basi sawa, nashukuru sana. Labda tu itakuwa nimemfananisha. Alikuwa anazungumza pale Remi na kisha aliondoka zake katika eneo lile. Licha ya kwamba alikuwa amepewa majibu hayo, lakini bado kichwa chake Bwana Remi hakikuridhika na majibu. Alikuwa anahisi kunayo namna ambayo wamemchezea ili kusudi asijue ama kutambua kwamba yule alikuwa ni Majidi. Kwa sasa aliporejea pale kwa askari alikuwa amenyong'onyea na huku alikuwa anajihisi kama alikuwa ni mjinga ambaye alikuwa anadhani kitu ndicho kumbe sio. Vipi, ni kitu gani kinaendelea? Askari alikuwa anamuuliza pale swali Remi. Nilikuwa nahisi kama atakuwa ni Majidi afande, na kumbe sio yeye. Kwa hivyo tunaweza kuondoka tu. Basi sawa, tuondokeni. Alikuwa anazungumza pale askari, kisha waliondoka katika eneo lile. Safari ya Remi aliona alikuwa anapaswa kwenda kumshirikisha Jumanne kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale hotelini. Na kwa sababu alikuwa anajua wapi alikuwa anafanya kazi Bwana Jumanne, kwa sasa hakuona kabisa kama alikuwa anapaswa kulaza damu. Alifunga safari mpaka alipofika hospitali ya Temeke na kisha alimpigia simu Jumanne na Jumanne alitoka. Alimkuta Remi alikuwa ndani ya gari katika eneo la maegesho, naye aliingia ndani ili kusudi wapate kuzungumza vizuri. Sikutegemea kabisa kama ungekuwa hapa isee. Jumanne alikuwa anazungumza vile. Hakuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji tuzungumze kiume kabisa mwanangu. Jambo gani? Naona kama kuna namna ambavyo Majidi anacheza mchezo akiwa nyuma yetu, na huenda kuna watu ambao wameungana nao, ingawa sina uhakika sana na hilo. Bado sijakuelewa wanachozungumza. Unamaanisha kitu gani? Jumanne alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa vizuri. Remi sasa ilibidi asimulie kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kuanzia kule hotelini. Alieleza kila kitu na kisha aliweka mada ili kusudi ipate kujadiliwa. Majid ni miongoni mwa askari wa jeshi ambao walitokea kuaminiwa sana na jeshi miaka ya nyuma. Alikuwa anafanya kazi nyingi sana za jeshi. Kwa sasa anajua vizuri kabisa kazi ambayo anaifanya. Na huenda ni kweli kabisa mauaji akatokea kama hatutakuwa waangalifu. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Namaanisha tu kwamba labda ni kweli kabisa yuko peke yake, ama tu anaupanga huu mpango akiwa na watu wengine. Lakini sasa kwa namna ambavyo anacheza huu mchezo, naamini kabisa kwamba kuna watu wako nyuma yake. Kusema kweli kabisa wanazidi kunichanganya. Na vipi huenda yule ambaye nilikuwa namdhania atakuwa ni yeye kule hotelini? Kwa asilimia zote ni kweli kabisa anaweza kuwa yeye. Na ni yeye huyo huyo ndio anaendelea kusoma ramani na kujua anaanzia wapi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jumanne. Maelezo yake yalimfanya Remi kuzidi kuchanganyikiwa, kwa sababu hata alipoieleza mbinu ambayo alikuwa amepanga kuitumia, aliona Jumanne alikuwa anaikataa. Hapana, hiyo haiwezi kabisa kusaidia kitu. Sasa tutumie njia gani ambayo anaweza kuwa sahihi? Badilisha kila kitu kwanza, mpaka wafanyakazi. Hoteli ni ile ile, lakini najua ndio. Lakini kama usipojiangalia kitu gani kitafuatia? Lakini kama usipojiangalia, namuona kabisa Majid anaingia pale kama mhudumu, na mikononi amebeba vinywaji akihudumia watu mbalimbali kwenye sherehe ambao wamefika mahali pale. Wakati huo atakuwa ameficha bastora chini ya beseni la vinywaji vyake, na kisha atawarenga na kumaliza mchezo. Unahisi kwamba hapo kuna mtu ambaye atamfahamu kama ameingia mle kama nani, ili hali hata wafanya usafi wa kumjua? Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Remi alishusha pumzi ndefu. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana tu na kile ambacho Jumanne alikuwa amezungumza, na huku alikuwa anaweka mkazo katika swala la kubadilisha wahudumu wote. Wale ambao walikuwa wamezoeleka wangekaa pembeni, na kisha alipendekeza watumike wa wafanyakazi wa Kauthari ndio wawe wahudumu wa siku hiyo, kwa sababu wote walikuwa wanawajua. Bwana Jumanne mara baada ya kurejea nyumbani aliona alikuwa anapaswa kumshirikisha mke wake Lauthari kile ambacho alikuwa amezungumza na Remi, ikiwa ni kama sehemu ya kuzidi kujiimarisha usalama wao wenyewe. Wakiwa katika meza ya chakula, Jumanne alitumia muda huo kueleza kila kitu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba ndio muda ambao mawazo mbadala yangepatikana zaidi. Nimekutana na Remi leo mke wangu. Jumanne alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama mke wake. Mmekutana wapi? Ilikuwa ni wakati anatoka kazini. Na alikuwa anasemaje? Alinifuata tu na kuniambia kwamba eti Majid anataka kusababisha mauaji siku ya harusi, na watu wanaowindwa ni yeye, Remi pamoja na Kauthari. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jumanne na kuweka kituo. Akamtazama Lauthari ambaye huyu alishusha pumzi ndefu mara baada ya kupokea taarifa hizo. Mkono wake ambao alikuwa ameshika kijiko akajikuta alikuwa anaweka chini. Alifikiria kwa muda na kisha akauliza swali. Kwani polisi wanafanya kazi gani mpaka muda wote huu hawajamshikilia Majid? Kusema kweli kabisa sina jibu la swali hilo. Lakini si unajua vizuri Majid ni nani yule? Ametokea wapi pia? Alikwenda mpaka Somalia kupigania nchi kuna mwaka. Kwa sasa ndio maana naona hata jeshi la polisi wanaona shida kidogo kumkamata. Basi kazi ipo kusema ukweli. Kwa sasa mara baada ya kuzungumza naye mmefikia mwafaka gani? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari. Mwafaka ambao tumefikia ni kwamba anatakiwa kubadilisha kila kitu. Licha kwamba kuna ulinzi utakuwepo, lakini kila kitu lazima kibadilike. Na ni kwa nini Kauthari naye asiwe na mguu wa kuku ili kusudi aweze kujihamia usiku? Alikuwa anauliza pale swali la Uthali, swali ambalo lilitengeneza hali ya ukimya mahali pale. Kichwa cha Bwana Jumanne kilikuwa kinafikiria kwa muda, na sio kwamba kilikuwa kinafikiria kuhusiana na kumpatia mguu wa kuku, yani bastora Kauthari, bali alikuwa anafikiria ni wapi wangeweza kupata hiyo bastora. Hivi Kariakoo kuna maduka naweza kupata kweli bastora kule? Alikuwa anajiuliza pale swali Jumanne, na kisha akarejesha hali ya mazungumzo kama mwanzo. Kitu kama hicho ndio hata mimi nilikuwa nakiwaza sana mke wangu. Kwa sasa ukamshirikisha Remi pia kwenye hilo jambo au? Hapana, sikumshirikisha. Lakini kesho nafikiri kwamba nitaelekea Kariakoo na kisha nione napata wapi hiyo bastora. Kwani kuna sehemu ambazo wanauza Kariakoo huko au? Mke wangu wa wapi na wewe? Hii nchi watu wanaramba sukari kama Zuchu. Kila mtu anafanya kile ambacho anataka, alafu wewe upo tu hapa. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Lakini pia hujanijibu swali langu ambalo nimeuliza. Usijali. Kesho asubuhi utapata majibu ya maswali yako. Jumanne alikuwa anazungumza vile. Wakajikuta walikuwa wanaingia katika stori nyinginezo tu za hapa na pale ambazo ziliwachekesha na kuwafurahisha pia. Na huko kuna muda walikuwa wanavuta picha namna ambavyo wataingia ukumbini, na furaha ilizidi kuwaingia wawili hawa ambao walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba wanapendana mno. Mpaka inafika majira ya saa 3 za usiku siku hii ya leo, bado Kauthari alikuwa ofisini kwake, na huku alikuwa anamalizia kushona baadhi ya nguo ambazo zingetakiwa kuvaliwa na baadhi ya watu ambao wangefika kwenye sherehe yake ya ndoa. Aliona kwamba naye alikuwa anapaswa kuifanya hii kazi licha ya wenzake kuwa pale, na huku kila mtu alikuwa anazidi kupungua kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele.
Mama Hamza ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye huyu aliweka kisingizio kwamba alikuwa anamuwahi mtoto wake, na kisha alifuata mfanyakazi mwingine na mwingine, akafuata mwingine mpaka alipobakia peke yake. Na kwa sababu milango ilikuwa wazi bado, alikwenda mlangoni na kisha kufunga na kufuli, alafu akarejea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo na kuendelea tu kufanya kazi. Alishona kama nguo 3-4 na kisha kuinuka kwenda kuchomwa simu yake chaji. Alipoiwasha alikutana na missed calls kama 4 hivi, zote zilikuwa ni namba ngeni. Sasa swali likaja kwamba nani alikuwa anampigia wakati simu yake iko chaji? Na ndio madhara ya kutoa sauti, usisikie kabisa simu inapoita. Alikuwa anafikiria tu hivyo mwenyewe. Alipiga ile namba lakini aliambiwa kwamba haipatikani. Alinyanyuka na kisha kurejea tena sehemu yake ya kazi. Hatua tatu zilitosha kwa simu yake kuanza kuita kwa mara nyingine. Na mpigaji hakuwa mwingine bali alikuwa ni Tayana. Kauthari alipokea simu hiyo. Hey, shoga, simu hata kabla haijaita vizuri ushaipokea? Umeshaanza sasa Tayana. Hebu niache nikuchambe bwana. Kwanza uko wapi? Mimi bado sijatoka ofisini Tayana, kwani kuna kitu gani? Sasa nipo hapa Serena natazama ukumbi. Haki ya nane utanoga sana siku hiyo kweli, tena nakwambia. Usijali bwana Tayana. Kila kitu naamini hata mimi kitakwenda sawa. Vipi lakini kuna kingine ambacho ulikuwa unataka kuniambia? Bako nitoe wapi bwana? Nilikuwa nataka nikwambie tu kuhusu ukumbi. Alafu kuna kitu nimekumbuka pia. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Kauthari alijiweka vizuri kusikiliza kile ambacho Tayana alikuwa anataka kuzungumza, naye alipoona alikuwa amepewa sikio akazungumza. Nilikuwa nasema kwamba kwa mujibu wa Dr. David ni kwamba huenda mpaka siku ambayo utakuwa unaolewa mtoto atakuwa ameshapona tayari. Mungu wangu, usiniambie kwamba naye pia atakuwepo pale. Yaani nimetoka kwa dokta sio muda mrefu sasa hivi hapa. Nimezungumza naye mambo mengi sana, lakini pia nasikia kwamba kutoka na ulinzi mkubwa tu. Ulinzi ni muhimu sana rafiki yangu. Kwa sasa mtoto kwa sasa yuko wapi? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Tayana ilibidi amweleze kuhusiana na mtoto Zuhura sehemu alipo, na huku alikuwa anamsisitiza kwamba kama wanataka kumchukua mtoto basi wanatakiwa kuenda siku inayofuata, ili kusudi hata siku moja ambayo wangekaa naye basi awe ameshawazoea tayari kuliko kumchukua siku hiyo hiyo. Walizungumza kwa dakika kama 2-3, ambapo baadaye simu ilikatwa. Kauthari aliporejesha macho katika simu yake ili kusudi atazame saa, aliona kwamba ilikuwa na karibia saa 5 za usiku. Alihamaki kweli kweli. Hakuona kabisa kama alikuwa anapaswa kukaa katika eneo hilo kwa muda zaidi. Cha kufanya ilikuwa ni kuondoka tu na kuelekea nyumbani. Kwa sasa alikusanya kila kitu chake ambacho kilikuwa kinamhusu na kisha aliondoka zake kuelekea nyumbani. Na kwa sababu alikuwa anaishi mbali na pale, alisimamisha bodaboda na shilingi 1000 tu ndio ilitosha kumfikisha nyumbani kwake. Alipofika alishangaa sana kuona kama kufuli yake ilikuwa imevunjwa. Alisimama na kisha kutazama vizuri. Hata alipotingisha kufuli ikadondoka chini, kumaanisha kwamba ilikuwa imevunjwa. Jambo hilo kusema kweli kabisa likaanza kumtia wasiwasi. Aliangalia kulia na kushoto na kurudisha tena macho kushoto na kutazama nyuma, lakini hakumuona mtu yeyote ule. Ni nani kaja kuvunja kufuli yangu hapa nyumbani? Alikuwa anajiuliza pale maswali Kauthari. Kichwa chake kilikuwa kimeanza kupokea maswali juu ya maswali kutoka kwenye ubongo wake. Hakupata kabisa kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hapa nyumbani kwake. Jamani, hii kufuli si niliacha nzima kabisa hapa. Na mtu anavunja vipi kufuli kubwa kiasi kama hiki? Na inamaanisha kwamba haikutoa kabisa sauti kwamba watu wamesikia. Na majirani hawajasikia kabisa mtu anavunja kufuli au? Maswali haya yote Kauthari alikuwa anajiuliza tu mwenyewe bila kuwa na majibu. Akajikuta alikuwa anatoa simu yake kwa ajili ya kumpigia Remi ili kusudi aweze kumpatia taarifa ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Akiwa anachezea simu, ghafla alihisi kama mwanga ulikuwa unampiga kwenye uso wake. Ulikuwa ni mwanga mkubwa hasa kutoka kwenye tochi ambayo ilikuwa mbele yake. Wewe ni nani?
Kauthari alikuwa anauliza pale swali kwa kuamaki, lakini mtu ambaye alikuwa anamulika tochi ile hata kuonyesha kujibu swali hilo. Badala yake kishindo cha hatua zake kiliendelea tu kusikika. Na kuuliza swali, we nani, kabla sijakuitia mwizi hapa? Kauthari alikuwa anazidi kuuliza pale maswali, lakini bado mtu yule alikuwa anaendelea kuwa kimya tu, na huku alikuwa anamulika. Kibaya zaidi ni kwamba hata alipokuwa akikwepesha macho yake bado mwanga ulikuwa unazidi kumfuata. Kauthari alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Hakujua kabisa anafanya kitu gani, hasa pale ambapo alimuona yule mtu alikuwa amevaa koti kubwa, miwani mieusi pamoja na kinyago cheusi usoni pia. Majidi ndio alikuwa mahali pale, na lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba anazungumza na Kauthari kwa mara ya mwisho kabla hata ya kuelekea katika harusi yake. Kwa sasa alikuwa ameamua kuja hapa kujua kweli kwamba bado alikuwa anapendwa ama hapendwi. Na katika kujua huo kweli ilibidi amvizie Kauthari muda ambao alikuwa anarejea nyumbani kama hivi. Ujio wake Bwana Majidi ulikuwa ni wa aina mbili. Moja ilikuwa ni kuondoka na uhai wa Kauthari kama tu akisema kwamba hampendi tena. Na ujio wa pili ulikuwa ni kumchukua ili kusudi aweze kuondoka naye na kwenda kuanzisha maisha mapya huko ambako yeye angejua ni wapi. Na mara baada ya kumpiga mwanga wa kutosha, sasa Bwana Majidi aliweza kumfikia mpaka karibu yake Kauthari. Alizima tochi na kisha alizungumza kwa sauti ya upole. Mimi naitwa Majidi. Hata usiniogope. Ni kitu gani ambacho nahitaji Majidi, lakini wewe ndio umekuja kunivunjia mlango hapa au? Kauthari alikuwa anauliza pale swali kwa hasira mno. Ndio Kauthari, ni mimi. Kwa nini Majidi? Kwa sababu nataka tuondoke. Nimeshahamisha kila kitu ndani. Mungu wangu Majidi, kwa nini lakini unakuwa kama hivi? Hivi ni kitu gani ambacho unahitaji Majidi? Ni kitu gani ambacho unahitaji? Nimeshakwambia kwamba mimi sikupendi. Ni kwa nini unipende Kauthari? Ni kwamba unaniogopa au? Lakini mbona yote aliyopita mimi nimeshaachana nayo Kauthari. Nimekuwa ni mwanaume mpya kabisa mbele ya macho ya kila mtu Kauthari. Nakuomba unielewe katika hilo tafadhali. Ni kwa nini nisikuogope wakati unakuja kwa kunitisha kama hivi Majidi? Na unasema kwamba eti umekuwa mpya. Hivyo nafikiri kwamba hata kama nikiishi na wewe nitakupenda tena Majidi? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari kwa sauti ya hasira na huku alikuwa anashusha pumzi. Kitendo cha kutishwa ama kuogopeshwa ambacho kilikuwa kimefanywa na Majidi kilikuwa kimemkera sana Kauthari. Akajikuta alikuwa anashusha pumzi kwa hasira. Kijasho pia kilikuwa kinamtoka. Mapigo yake ya moyo yalianza kupoa taratibu na kurejea katika hali yake ya kawaida. Hata ongea yake pia ilianza kubadilika. Akajikuta alikuwa anajawa na hasira, hasa pale ambapo Majidi alisema kwamba kila kitu ambacho kilikuwa ndani eti alikuwa amehamisha, lengo likiwa ni kuanza maisha mapya na Kauthari. Majidi alimtazama Kauthari kwa muda kidogo na kisha alivua kinyago chake usoni. Sasa sura yake kamili kabisa ilionekana. Alikuwa ni kama mtu ambaye uso wake ulikuwa na chala hivi, ingawaje hazikuwa ni nyingi kama za Wamakonde. Tabasamu katika uso ule lilikuwa limepotea kabisa. Bwana Majidi, nakuomba sana urudishe vitu vyangu vyote Majidi, tafadhali. Itakuwa ni ngumu sana kufanya kama hivyo Kauthari, ikiwa tunahitaji kuanzisha maisha mapya na wewe. Maisha mapya yapi Majidi? Sikupendi mimi, elewa basi. Au unataka mpaka nifanye kitu gani ili kusudi ujue kabisa kwamba mimi nimeshaanza maisha yangu? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Mimi nimekuja kwako kutaka usiende kuolewa Kauthari. Na nimekuja kwako kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kiliwahi kutokea. Msamaha ambao naamini kabisa kwamba ndio utaamua hatima ya maisha yetu. Msamaha upi wa Majidi? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari, lakini kabla hata hajamaliza swali lake simu yake ilianza kuita. Ilibidi aitoe kwenye mkoba wake, na alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Jumanne ndio alikuwa anapiga. Kauthari alishtuka sana kwa sababu haikuwa ni kawaida ya shemeji yake yule kumpigia simu hasa nyakati za usiku kama hivyo. Kwa sasa alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kulikuwa na tatizo. Alimtazama Majidi kwa sekunde chache na kisha alizungumza. Napokea kwanza simu hapa na nakuja sasa hivi Majidi.
Ole wako uondoke sasa. Nasema kabisa kwamba utavitapika vitu vyangu. Ni kwa nini usizungumzie hapa hapa hiyo simu yako? Sidhani kabisa kama hiki ambacho tunapaswa kuzungumza mimi na yeye, basi hata wewe unapaswa kujua. Ni kitu gani mnazungumza? Sijui. Lakini simu za usiku zina mengi. Wache nikazungumze kwanza alafu nakuja. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Mguu wake wa kulia ulianza kutembea kwenda mbele, ambapo alipiga hatua kama 10 na kusogea pembeni ya mti ambapo kulikuwa na mita kama 4 kutoka pale ambapo Majid alikuwa amesimama. Alipofika aliweka kituo katika mti ule na kupokea simu ile, na huko macho yake alikuwa anamtazama Majid. Halo shemeji, vipi, kuna kitu gani mbona usiku usiku? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari. Kwanza kabisa shemeji, naomba nisamehe sana kwa kukupigia simu usiku, lakini kuna jambo moja nilikuwa nahitaji kukueleza. Jambo gani tena shemeji? Umekutana na Majid leo? Ndio shemeji, na ni yule pale niko naye hapa. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na kisha kunyosha mkono sehemu ambayo Majid alikuwepo, na kisha akamuuliza swali shemeji yake Jumanne. Kwani kuna kitu gani shemeji? Kwanza kafuata kitu gani hapo nyumbani kwako shemeji? Ama wewe ndiye ambaye umemkaribisha hapo? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Hapana shemeji, sio mimi niliyomkaribisha. Mimi narejea zangu kutokea kazini na shangaa tu kuona mlango umefunguliwa na kufuli imevunjwa. Aliyevunja simjui. Basi ondoka hapo sasa hivi. Ondoka katika eneo hilo sasa hivi. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kwamba atakuwa ametega kitu ndani, wewe hujui tu. Kitu kama kitu gani tena kama bomu shemeji? Bomu? Kauthari alikuwa na hamaki vile kwa sauti kubwa mno mpaka Majid akasikia neno hilo. Masikio yake bwana Majid yalipeleka taarifa kwenye kichwa chake, ambapo alianza kuchakata kila kitu kwa haraka haraka na kisha majibu yakarejea. Kwanza Majid alikuwa anawaza, Jumanne atakuwa amejua vipi mipango yake? Na ni kwa nini amesema kwamba labda kutakuwa na bomu limetegwa? Nishafanya uzembe tayari. Mgoja kwanza. Alikuwa anazungumza pale bwana Majid, na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea kwenye eneo ambalo Kauthari alikuwepo. Kauthari alipomwona Majid alikuwa anamkaribia, aliamua kukata simu kwa haraka sana, na huku alikuwa anatetemeka. Alikuwa anahisi huenda ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa na shemeji yake Jumanne. Kauthari alimtazama Majid na kisha akazungumza kwa sauti kubwa. Simama hapo hapo Majid. Kauthari, tunaondoka ama hatuondoki? Kwa sababu muda unazidi kwenda. Majid alikuwa anazungumza bado kwa sauti ya utaratibu tu. Niende wapi mimi Majid? Kuchukua vitu vyangu ulikovipeleka au? Mbona unakuwa hivyo Kauthari? Hebu waza hata kidogo kuhusu mapenzi yetu basi. Waza kuhusu ndoa yetu mke wangu. Mara ngapi nimekuambia wazi kabisa kwamba mimi sio mke wako Majid. Unataka nikufanyie kitu gani ili kusudi ujue kwamba mimi sikupendi? Ni kwa nini unanitesa Kauthari kama hivi? Na hivi kama nikiamua kuchukua maamuzi magumu ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yangu na yako, nitakuwa nakosea kwa mateso ambayo unanipatia haya kweli? Alikuwa anazungumza pale bwana Majid, lakini safari hii sauti yake ilikuwa inaashiria jambo. Ilikuwa imekomaa kwa ufupi. Sauti yake ilipokoma ilifuatiwa na sauti ya kitu ambacho kilikuwa kinalia kama mshale wa saa hivi. Sauti hiyo ilikuwa inatoka ndani ya nyumba ya Kauthari. Ilikuwa ni sauti ndogo kabisa. Kwa Kauthari hakujua kabisa kama kulikuwa na sauti, lakini Majid aliweza kuipata vizuri na kujua ile sauti ilikuwa ni sauti ya kitu gani. Sasa hapa sijui nimvute hadi pale mlangoni ili kusudi tufe wote, lakini itakuwa ni ujinga. Ama nimwache kwanza afe yeye na kisha nikamuue na yule mshenzi mwingine. Alikuwa anajiuliza pale maswali Majid ndani ya moyo wake, na kisha akamtazama Kauthari ambaye huyu hakujibu swali ambalo alikuwa ameuliza. Na huenda siku zote watu na hukumu watu bila kuwasikiliza. Kauthari, naomba nipatie nafasi ya kunisikiliza basi. Nipatie hiyo nafasi ili kusudi unisikilize nini haswa nahitaji kuzungumza. Alikuwa anazungumza vile bwana Majid.
Majidi, kitu gani haswa ambacho unahitaji katika maisha yangu? Unataka kuniua kabisa au unataka nifanye kitu gani? Ni kwa nini umekuwa ni mtu ambaye kila pale ambapo nataka kuwa na furaha yangu basi lazima ujitokeze ili kusudi uweze kuipokonya furaha yangu? Kwa yote ambayo uliwahi kunifanyia Majidi, kuna kitu ambacho umebakiza kwangu? Ni kitu gani? Kauthari alikuwa anauliza pale maswali na huko machozi alikuwa anaanza kumdodoka. Akajikuta alikuwa analia kutokana na kusakamwa na Majidi. Alikuwa anaandamwa na huyu mwanamume ambaye walishaachana muda mrefu, na tena alimwacha katika kipindi ambacho machozi alikuwa anambubujika. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba hata pale ambapo alikuwa analia hakuwa anamsikiliza. Alipokuwa anamuomba abadilike kila siku hakuwa anamsikiliza hata chembe, na zaidi alikuwa anazidi kumuumiza sana. Mimi nimekuja kwako, nataka uniambie ukweli kabisa Kauthari. Je, ni kweli kwamba unakwenda kuolewa? Alikuwa anauliza pale swali bwana Majidi. Ndio Majidi, nakwenda kuolewa. Naolewa na nakuomba kaa mbali kabisa na ndoa yangu. Mbona mimi nilikaa mbali kipindi ambacho walikuwa pamoja na Sandra, sijawahi kabisa kukusumbua. Kumbuka mimi nilikuwa naumwa miaka 3 yote Majidi. Sikuwa nataka kuingilia hata jambo lako lolote kuhusu mapenzi yenu. Labda itakuwa ni kwa sababu haukuwa na mapenzi ya dhati kama ambavyo mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Ni kweli kabisa Majidi, una haki ya kuzungumza kama hivyo, kwa sababu hata pale ambapo nilikuwa nalia, pale ambapo nilipokuwa naugua na kudondosha machozi kisa wewe, basi nilikuwa naonekana kama vile mjinga tu ambaye nimekosa kazi za kufanya. Ulikuwa unanifanya mimi ni mpumbavu, na ndio una haki kama hiyo Majidi. Basi naomba nipatie nafasi ya kunisikiliza mpenzi, na kisha tuondoke wote kwa pamoja tukaanzie maisha mapya. Niende wapi na we Majidi? Nitaondoka pamoja na Remi tu basi, na tena hata uzungumze kitu gani siwezi kabisa kukuelewa. Lakini Remi hakupende kabisa Kauthari. Ni kwa nini unashindwa kunisikiliza? Ni kwa nini unakuwa mbishi kama hivyo? Mimi nataka tuondoke. Alikuwa anazungumza vile Majidi kwa sauti ya kufoka. Akarejesha macho katika ile nyumba na kisha kutazama kama kile kitu bado kilikuwa kinaendelea kulia. Masikio yake alipata kusikia vizuri kabisa kile kitu. Akarudisha macho kwa Kauthari ambaye alizungumza. Nilishakupatia nafasi kama hiyo Majidi muda mrefu sana. Nilikupatia nafasi ya kurekebisha makosa yako zaidi ya mara moja mara mbili, na nilikuwa nakuomba sana mimi msamaha hata kama makosa sikuwa nafanya mimi, lakini wewe ulikuwa unafanya kile ambacho nakijua wewe. Ilifika wakati mpaka dunia nilikuwa naiona ni chungu kabisa Majidi. Ni siku gani ilikuwa inapita bila mimi kudondosha machozi Majidi? Na unakumbuka jinsi vile ambavyo ulikuwa ukinipa haki yangu ya ndoa kwa masharti. Na unakumbuka vizuri kabisa matusi makubwa kiasi gani ambayo ulikuwa unanipatia kila pale ambapo nilikuwa napambania ndoa yangu. Hebu kumbuka vizuri Majidi, pale ambapo ulikuwa unasema kwamba mimi nilikuwa nanuka. Ulikuwa unasema kwamba sijui kabisa kujiosha uke wangu, ama sio wewe? Nisamehe bure Majidi, ingawaje nilishawahi kukupenda sana, lakini mapenzi yangu kwako yalishakwisha tangu siku ambayo ulimuua mtoto wangu Husna. Niliweza kuvumilia yote ambayo ulikuwa nafanya, lakini kifo cha mtoto wangu pale ndipo ilipodhihirisha wazi kabisa kwamba kweli ulikuwa unipendi. Na kama kuna sehemu basi wewe nenda tu, sikuhitaji mbele ya macho yangu. Alikuwa anazungumza pale Kauthari, lakini macho yake alikuwa anawakilisha kile ambacho alikuwa anapitia kwenye moyo wake. Alikuwa anatokwa na machozi pamoja na mafua kwa wakati mmoja. Uso wake wote ulikuwa umelowana machozi. Tabasamu lilikuwa limemtoweka kabisa Kauthari. Kwa sasa unalia kisa unakwenda kuolewa na mtu mwingine tofauti na mimi, ama unalia kwa sababu gani hapo Kauthari? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Mimi nalia kwa sababu bado unataka kuninyima amani katika maisha yangu. Bado unataka kuniongezea mambo. Kabla hata Kauthari hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, Ghafla tu gari la polisi liliingia mahali pale kwa mikwara yote, na kisha askari kama 15 hivi walishuka. Majid hakutaka kuendelea kuzubaa pale. Aliamua kutimua mbio. Kibaya zaidi ni kwamba wale askari hata hawakujishughulisha na Majid. Badala yake waliingia ndani kwa Kauthari ambako walianza kupekua kila sehemu. Bahati nzuri walikutana na bomu ambalo lilikuwa limebakiza kama dakika 2 ili kusudi lilipuke. Kauthari alibaki mdomo wazi. Hakujua kabisa nani ambaye alikuwa ametega hilo bomu na ilikuwaje akatega na ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kutokea kwake. Majirani na wapenda ombea wote walijitokeza kana kwamba muda ambao Kauthari alikuwa anaita na kuuliza nani ambaye amevunja nyumba yake, labda hawakuwepo na hawakuwa wanasikia. Kila mtu sasa alikuwa amesogea na alisimama karibu ya gari la polisi, na huku alikuwa anasimulia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mama Sele ambaye alikuwa ni kama msimamizi wa nyumba ile alizungumza. Kuna mkaka mmoja ambaye alikuja hapa, alikuwa rafu rafu hivi. Alituambia kwamba sijui amemuoa Kauthari alafu anamzingua. Basi alikuwa anasema kwamba anataka kutoa vitu vyake ndani. Ilikuwa ni kama muda gani? Askari alikuwa anauliza pale swali. Ilikuwa ni jioni kama saa 12 hivi mpaka saa 3. Alikuwa amekuja na wenzake kama wawili hivi, na tena walikuwa wamekaa pale. Waliweka gari yao ndogo hapa, wakavunja kufuli na wengine walikuwa wameshika mapanga. Mmoja ambaye alikuwa amevaa kinyago alisogea na kisha kugonga kila mlango. Baadaye akasema kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kusema ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa sasa inamaanisha kwamba wakati tukio linatokea wewe ulikuwepo, si ndio? Ndio afande, mimi nilikuwepo na sio mimi tu. Yule pale baba Oscar alikuwepo pia. Chilambi pia alikuwepo, hata Msaudi pia alikuwepo. Lakini sasa kwa ile mikwara babangu hata hakupatikana mtu wa kuzungumza lolote. Mama Sele alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaonyesha kwa vitendo jinsi gani mikwara ilikuwa inatolewa. Askari alibaki alikuwa anatingisha shingo yake kushoto na kulia na kisha akarudisha tena kushoto. Aliwatazama hawa watu ambao walikuwa wametajwa kwa majina yao na kisha akazungumza. Hivi mnajua ni madhara gani yanatokea baada ya kufumbia macho uhalifu? Tujue wapi afande? Hakuna hata jambo moja ambalo tunalijua, labda utujuze. Alikuwa anazungumza pale Msaudi. Madhara yake ni makubwa sana kuliko hata faida. Na pinde unapoona hali ya hatari katika mtaa wako ama kaya yako, na pinde unapoona hali ya hatari katika mtaa wako ama nyumba yako, basi hakikisha kwamba unatoa taarifa kituo cha polisi mapema. Na ndio maana ile namba ya polisi ipo na ni bure kabisa mtu kuipiga. Lengo lilikuwa ni kuwawezesha watu kutujuza sisi kuhusiana na hali za kiusalama katika mitaa yao wanayoishi. Humu ndani kulikuwa kumetegwa bomu ambalo kama tu lingeripuka, basi hakuna hata mmoja ambaye angepona katika mtaa wote. Hata nyinyi ambao mlikuwa mmefumbia macho basi mngekufa. Mngekuwa mnazungumza na Mungu huko mbinguni sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale huyo askari. Ilibidi sasa Kauthari ambaye alikuwa kwa pembeni akitetemeka asijue nini cha kufanya, aanze kupiga hatua mpaka karibu na askari huyo na kisha kauliza, ni nani aliyewapatia taarifa hii afande? Ikiwa hawa majirani waliifisha hii taarifa. Inspekta Doram, mke wake ndio alishuhudia tukio hili. Wanakaa mtaa wa nyuma hapo. Yeye ndiye amempigia simu mume wake ambaye ilibidi aanze kufuatilia. Alifika hapa na kuhisi kwamba kuna dalili ya bomu. Basi ndipo akatoa taarifa. Majid ananitafutia kitu gani jamani mimi? Kauthari alikuwa anauliza vile swali kwa huzuni na kisha alianza kuondoka mahali pale. Alikwenda mpaka ndani kwake ambako hakukuta hata kitu kimoja isipokuwa boksi kubwa tu ambalo hili ndilo bomu lilikuwa limehifadhiwa humo. Hasira zilimpanda zaidi Kauthari. Kichwa chake kilikuwa ni kama kimepandisha ukichaa hivi wa ghafla. Alikuwa anajihisi kama vile alikuwa anataka kuumwa kifafa. Kwa sasa haraka sana alitoka nje na kisha alikwenda kwa jirani na kuomba maji. Alimeza dawa zake ambazo alikuwa ametoa kwenye mkoba. Dakika kama 45 baadaye Kauthari aliondoka na askari mpaka kituoni ambapo alihojiwa maswali mbalimbali kama kuna mtu yoyote aliyekuwa anamtilia mashaka. Na yeye bila kupepesa macho, mtu wa kwanza kabisa kumtaja alikuwa ni Majid. Hakutaka tena kuficha maradhi kama ambavyo ilikuwa mwanzo, na alieleza pia ni kwa nini alikuwa anadhania hivyo. Hata Pale pia kabla ya ujio wenu afande alikuwa pale. Nafikiri ndio alikuwa ananivuta ili kusudi wote tulipukiwa na bomu. Kwa nini unahisi hivyo? Nahisi ilikuwa hivyo kwa sababu hakuacha kunisisitiza kwamba nataka tuzungumze, tuzungumze, mara tuondoke, tuondoke. Alikuwa anajua kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo. Na unahisi ni kwa nini anafanya hayo yote? Ni kama nilivyokueleza mwanzo afande kwamba yule alikuwa ni mume wangu wa ndoa kabisa miaka ya nyuma. Alikuwa ni mwanamume ambaye nilitokea kumpenda sana, na hata huyu ambaye nakwenda kuolewa naye simpendi kama ambavyo nilikuwa nampenda yeye. Lakini siku zote wanasema kwamba wakati na ukuta kila kitu kilikuisha, na mimi nimesonga mbele na maisha yangu. Kwa sasa unamaanisha kwamba huenda na wivu wa mapenzi ndio unachangia, sio? Askari mwingine alikuwa anauliza pale swali. Ndio afande. Nahisi ni kitu kama hicho kinamsumbua zaidi, kwa sababu licha ya yote hakuna ndugu wala rafiki yangu ambaye aliacha kumsumbua na kumlazimisha kwamba aje kuniombea mimi msamaha, lakini hakuna hata mmoja aliyemkubalia. Na kama tukimtia katika mikono ya sheria, upo tayari kutoa ushahidi kwa kila kitu ambacho kiliwahi kutokea? Ndio afande, kusema kweli kabisa niko tayari kutoa kila kitu na nimejiandaa kwa kila kitu. Hata hivyo mtafuteni tu. Siku ambayo mtamkamata basi mfungeni hata kifungo cha maisha, kwa sababu hakutaka kujifunza akiwa uswahilini wakati nilipomsamehe. Mpeni kifungo ajifunze akiwa gerezani. Alikuwa anazungumza pale Kautali. Bahati nzuri askari walikuwa wanaandika kila neno ambalo alikuwa anatoa kama sehemu ya kukamilisha upelelezi na uchunguzi wao juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kautali na yeye hakuacha kuwaelezea. Aliwapatia kila kitu mpaka muda wa kuondoka katika eneo lile ulipofika. Alifunga safari yake na huku alikuwa katika mikono ya polisi. Sehemu salama ambayo yeye aliona kwamba ingefaa zaidi ilikuwa ni kwa dada yake Lautali. Alielekea huko kwa sababu hakutaka kabisa kumshirikisha Remi kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ingawaje alijapiza kwamba kesho asubuhi kukikucha basi atampigia simu kumjuza. Kijiwa kichanga kilikuwa kimetua nyumbani kwa baba Remi asubuhi ya leo, na kilimkuta mzee huyo alikuwa amesimama tu mlangoni. Alionekana kama vile ni mtu ambaye alikuwa anawaza jambo fulani. Aliamua kurejea tena ndani mpaka kwenye chumba chake, akafungua drawer na kisha kutoa bastora. Aliitazama kwa sekunde chache kabla ya kuikunguta mavumbi na kisha alizungumza. Inahitajika silaha kama hii ili kusudi kujiimarishia ulinzi. Alikuwa anazungumza vile baba Remi, na huku alikuwa anajaribu kuona kama inafanya kazi. Kwa bahati nzuri bastora ile ilikuwa inafanya kazi vizuri kabisa. Baba Remi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao utajiri wake ambao alikuwa nao ulikuwa unampatia kibali cha kumiliki bastora. Uwezo wake wa kipesa ulimrahisishia kumiliki zana hii ya moto ambayo alikuwa anaitumia kama ulinzi. Mara baada ya kuijaribu aliondoka zake mpaka nje ambako alipanda kwenye gari na kuianza safari. Alikuwa anaelekea katika msikiti wa Bakwata ili kusudi kutazama vizuri mazingira pamoja na kuzungumza na kiongozi ambaye huyu ndio angefungisha ndoa ya mtoto wake pamoja na Kautali. Wakati yeye akipanga haya, upande wa pili bwana Majidi ambaye alikuwa kwenye moja kati ya gofu ambalo lilikuwa na majina mbalimbali yaliyoandikwa kwenye kuta kwa kutumia rangi, alikuwa anapanga mipango ya kuvuruga ndoa ile pia. Pembeni yake kulikuwa na vijana wawili ambao hawa wote aliwapata kutokana na ujasiri wake, lakini pia aliwaahidi kwamba wakikamilisha mpango huo basi kila mtu atapewa kiasi kikubwa sana cha pesa. Wakiwa wamekaa juu ya madirisha, Majidi alishuka chini kabisa na kisha kupiga hatua sehemu ambapo kulikuwa na tofari. Alinyanyua tofari hilo na karatasi nyeupe ilionekana, lakini pia kulikuwa na bahasha. Sasa njoeni muone ramani ya mjengo pamoja na watu ambao tunakwenda kufanya nao kazi, yani tunakwenda kuwamaliza. Alikuwa anazungumza vile Majidi, na huku alikuwa anabeba bahasha pamoja na karatasi, alafu akasogea mbele kidogo. Ni hapo chini au? Kijana mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Lopo alikuwa anazungumza vile. Ya, ni hapo. Au unasemaje Lazaro? Alikuwa anajibu vile Majidi. Mimi mwanangu ni mtu wa amri tu basi.
Ukiniambia fanya hiki mimi nafanya. Fanya hiki muda fulani mimi nafanya. Wala sina longolongo na kufanyia vizuri kabisa kazi zako. Razalo alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamsogelea Majidi. Wote watatu walijikusanya katika eneo moja ambapo walichuchumaa na kuweka kama kiduara fulani hivi. Majidi aliweka ramani ya jengo la Serena Hotel chini. Mjengaji anaonyesha wazi kabisa kwamba alitumia akili sana, lakini nimefanikiwa kuipata hii ramani kirahisi tu. Alikuwa anazungumza pale Majidi. Kwa sasa tunaanzia wapi? Tuko watu watatu. Mmoja atakuwa kama mhudumu wa pale ambaye huyu ni wewe Lopo. Na wewe kazi yako itakuwa ni moja tu. Kazi gani? Ngoja nikuonyeshe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Majidi na kisha aliweka kituo, alifungua bahasha na kisha alitoa picha ya kwanza na kuendelea kuzungumza. Huyu kwenye picha hapa anaitwa Lautali. Ni dada yake na huyu mwanamke. Ni mnoko mnoko kama nini. Anatakiwa kupigwa risasi sio chini ya 3. Alimaliza kuzungumza Bwana Majidi na kisha kumkabidhi picha Bwana Lopo, na kisha alitoa picha ya pili katika bahasha na kuzungumza. Na huyu hapa anaitwa Jumanne. Ni mwanaume wa huyo Rautari hapo. Huyu naye atakula risasi mbili za nguvu mno. Lakini wa kwanza anatakiwa kuwa huyu mwanaume na wa pili atakuwa huyo mwanamke hapo. Sasa unasimama wapi wakati wa kufanya haya mauaji? Naomba nikueleweshe vizuri. Alikuwa anazungumza pale Bwana Majidi na huku alikuwa anaonyesha ramani ya jengo nzima. Alipitisha vidole vyake katika kila eneo ambalo alikuwa analijua na kisha akamtazama Lopo na kueleza. Mguu wako wa kwanza kabisa utaanzia hapa ambapo vinywaji vitakuwa vinachukuliwa. Unapiga hatua mpaka hapa, na kwa sababu wale watu wa ndoa watakuwa katika eneo hili, basi nina uhakika kabisa hawa kama wapenzi watasimama katika eneo hili. Sasa basi utafika hapa, utawapatia mvinyo na kisha utaondoka zako. Na katika huo mvinyo utahakikisha kwamba unaweka sumu. Na sumu yenyewe ni hii hapa. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Majidi alitoa chupa ya sumu ambayo aliwahi kumpatia mtoto wake Husu na miaka 3 iliyopita, na kisha alimkabidhi Lopo ambaye huyu alipokea na kutazama kwa muda wa dakika moja nzima. Alikuwa anajiuliza maswali ni namna gani sumu hiyo angeweza kuitia katika kinywaji bila hata kustukiwa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 11 katika msimu huu wa pili wa simulizi ya Sina Hatia. Mimi naitwa Felix Mwenda.